Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu wa 23, maeneo ya Vingunguti Darajani kulitokea tukio ambapo watuhumiwa watatu walikuwa katika eneo ile pamoja na wenzao watatu waliotoroka wakiwa wanajipanga kufanya tukio la kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa wananchi kuwa mmoja wa mtuhumiwa ambaye alikuwa anatafutwa sana anayejulikana kwa jina la Panya White alionekana akirandaranda mchana maeneo ya Vingunguti kwenye mitaa ambayo ipo eneo la Buguruni pale, na inadaiwa anapokuwa ameonekana huwa anakusanya wenzake wanafanya matukio haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia mapanga. Jeshi la Polisi lilifuatilia nyendo za watuhumiwa wanaodaiwa kufanya matukio, na ilipofika saa 2:30 maeneo ya Vingunguti Darajani, askari polisi walifanikiwa kukutana na kundi la watuhumiwa 6 wanaodaiwa kushiriki matukio ya kihalifu na kulazimisha kuwaweka chini ya ulinzi. Lakini watuhumiwa wale walikaidi na wakatoka na mapanga, ilikuwa ni eneo la giza, wakataka kuwashambulia askari ambao walijihami kwa silaha. Miongoni mwa kundi hilo watu watatu walijeruhiwa kwa risasi, wakiwemo watu ambao walitambuliwa baadaye kwa majina ya Shomari au jina la mtaani Shomi, na mtu mwingine Bakari kwa jina la mtaani Beka, na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Paka Pori. Watuhumiwa hao walipelekwa hospitali ya Amana, lakini baadaye walipoteza maisha na jalada juu ya tukio hilo lilifunguliwa katika kituo cha polisi Buguruni. Maiti mbili kati ya watu waliokuwa kwenye tukio hilo zilitambuliwa baadaye na ndugu na wazazi kwamba ni Shomari na mwingine Bakari, lakini mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa ni sehemu ya kundi hilo na wengine watatu ambao walikimbia, huyo mtuhumiwa bado hajatambulika, lakini anafahamika kwa jina maarufu la Paka Pori. Upelelezi juu ya shauri hili unaendelea na watuhumiwa waliokimbia watatafutwa, na tunawashukuru wananchi wa Vingunguti ambao wanaendelea kulipa ushirikiano jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watu wote ambao walipata madhara kutokana na matukio yaliyokuwa ya mfululizo katika eneo hile ya kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha, kwamba matukio hayo hayatokei tena eneo la Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam. Mwisho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashukuru sana wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, Kinondoni na Ilala kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitoa kuona kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama kwa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwezesha kuzuia na wakati mwingine kuwakamata watuhumiwa na kuona kwamba misingi ya kisheria inazingatiwa katika kushughulika na masuala ya kijinai.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.